Wanawake na jamii kwa ujumla, wakuu wa vyombo vya habari, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Assalamu alaikum. Ndugu washiriki, nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukua pamoja tukiwa salama na wazima wa afya. Pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa kukubali kuitikia wito wetu huu. Mtakumbuka kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ina utaratibu wa kukutana na wadau wake kila inapotokea jambo muhimu la kitaifa linalohitaji ushirikishaji wa wadau. Hivyo kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi nasema asanteni sana kwa kuhudhuria. Ndugu washiriki, madhumuni ya mkutano huu ni kutoa taarifa kwa wananchi na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuhusiana na jukumu linalokabili tume na linahitaji kutekelezwa kwa kipindi hiki, na kuomba ushirikiano wenu katika kufanikisha kazi hiyo mpaka kukamilika kwake kama mlivyoonyesha ushirikiano kwenye shughuli zote zilizopita. Mtakumbuka kuwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2023, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iliendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe na wadi ya Welezo, uchaguzi ambao umekwenda vizuri kutokana na mashirikiano yenu. Imani yetu kuwa mtaendelea kushirikiana nasi katika hatua mbalimbali za uchaguzi na mustakabali wa taifa letu. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii kukujulisheni kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepanga kuandikisha wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 2 Disemba mwaka huu na kumalizika tarehe 15 Januari mwaka 2024. Kazi hii inafanywa ikiwa ni sehemu ya matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pia tume inawajulisha wananchi kuwa uandikishaji huu ni wa awamu ya kwanza. Kutakuwa na uandikishaji wa awamu ya pili mwanzoni mwa mwaka wa uchaguzi wa 2025. Uandikishaji utaanza katika kisiwa cha Pemba, wilaya Micheweni kuanzia tarehe 2 Disemba mwaka 2023 na kumalizia wilaya Mkoani tarehe 14 Disemba mwaka 2023. Na kwa upande wa Unguja, uandikishaji utafanyika kuanzia tarehe 23 Disemba 2023 wilaya Kaskazini A na kumalizika tarehe 15 Januari mwaka 2024 wilaya Mjini. Ratiba ya uandikishaji wa wapiga kura kiwilaya ni kama ifuatavyo. Wilaya Micheweni itaanza tarehe 2 Disemba mwaka 2023 na kumaliza tarehe 4 Disemba mwaka 2023. Wilaya Wete itaanza tarehe 5 mwezi wa 12 2023 na kumaliza tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wilaya Chake Chake itaanza tarehe 9 mwezi wa 12 2023 na kumaliza tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wilaya Mkoani itaanza tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 na kumaliza tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wilaya Kaskazini A itaanza tarehe 23 mwezi wa 12 2013 na kumaliza tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wilaya Kaskazini B itaanza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023 na kumaliza tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wilaya Magharibi A tutaanza tarehe 30 mwezi wa 12 2023 na kumaliza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wilaya Magharibi B tutaanza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 na kumaliza tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024. Wilaya ya Kati tutaanza tarehe 6 mwezi wa kwanza 2024 na kumaliza tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Wilaya Kusini tutaanza tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 na kumaliza tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024. Na wilaya ya Mjini tutaanza tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024 na kumaliza tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024. Ndugu washiriki, uandikishaji huu utahusu wapiga kura wapya tu ambao kimsingi hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wapiga kura hawa watatakiwa kwenda vituoni na vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi vilivyohakikiwa. Zoezi la uandikishaji la wapiga kura wapya litafanyika kwa muda wa siku 3 kwa kila kituo kilichopangwa na tume. Vituo vya uandikishaji vya wapiga kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Tume inatoa wito kwa wananchi waliotimiza sifa za kuandikishwa kujitokeza katika vituo vitakavyotangazwa na tume katika shehia zao ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Tume inawakumbusha wapiga kura huduma za uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura zinaendelea kufanyika katika afisi zetu za wilaya kila siku na saa za kazi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa taarifa za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tume ya Uchaguzi inakadiria kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 162,606. Hivyo tunaomba wananchi wote wa Zanzibar wenye sifa za kuandikishwa wajitokeze kwa wingi katika uandikishaji huu ili waweze kushiriki katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Ndugu washiriki, katika mkutano huu mada mbili zitawasilishwa ambazo ni taarifa na utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura pamoja na nafasi ya sheria katika uandikishaji wa wapiga kura. Naombeni nyote muwe wasikivu wakati wa uwasilishaji. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi kupitia kikao hiki inaomba wananchi na wadau wote wa uchaguzi wa Zanzibar kudumisha amani katika kipindi chote cha zoezi letu la uandikishaji wa daftari kwa wapiga kura wapya kabla na wakati na baada ya uchaguzi. Baada ya maneno haya, natamka rasmi kuwa mkutano huu wa wadau umefunguliwa rasmi. Asanteni sana.